Nini?
Unadai aje kuseti?
Nataka tuseti kingine. Na si mwaka tutaruka kaa tunakaa mbaya sana.
Hatuwezi kaa mbaya,
Eh, tutakaa mbaya.
si setting zote ziko hapa hivi ni kuconnect.
Ni kuconnect. Unajua ni kuchukua tu hiyo juice una connect na maji. Tunakunywa. Pia kuna kitu kingine unatumianga.
Si ndio hiyo?
Eh, lakini sana hii weather baridi si homa.
Ah, oh,
Eh? Na homa man.
homa gani sasa tena?
Nataka kuseti kingine serious. Nataka kuseti kingine serious. Sio ni kama unakiseti tu serious. Eh. Sasa kitatulambisha nini sana.
Kitatulambisha
Huko kumeingia mtu huko kwangu. Sasa kitatulambisha sana.
fine.
Hiyo ni mtu ameingia huko. Hiyo ni ngoma ya huko kwangu.
Unadai aje?
Ama ni kwa Mwangi.
Siko Mwangi kuna ria hivyo. Kama unasema
Nataka kuacha kuseti kingine.
ah,
Seti kingine saa hii kitu. Tutaenda kukaa hapo kwa barabara na anakaa ni kama
siku siti usinge kiseti
eh,
kiberiti imetoka hata wrong side.
eh,
Nashindwa hiyo. Kuna kigari hapa.
ni kama kipegi hapo hiyo.
Singe kiseti hizi ni za youth bro.
Hiyo hata si hivyo, sasa hivi tukikiseti tutalilima sana.
Vibaya.
Ah,
Hizi kifuako.
mm. Eh, lakini watu wa huko home hawawezi ongea, walivuna mawaru.
Wako na maarufu kwenye ulitoka?
Eh, na mabosho.
Walai.
Na kuna wengine walivuna mahindi.
Ai. Siko fine kwani. Si huku bado. Huku kuna shamba utalima ati utakomboa shamba nje. Huku unakomboa nyumba unafanya kazi.
Unaenda huko Rurii unalima kishamba kimoja unasema ni yako.
Huko Rurii.
Mm.
Ai, wazimu watatokea wengi bako wavune mahindi zako wakisema ulisema shamba ni yako.
Eh, hiyo ndio shida.
Lakini mavuno utajua hujui.
Hiyo ndio shida.
Hii ni town.
Mm.
So unakomboa nyumba unaweka kazi.
Ulisikia ule mzee alijinyonga ati juu mwanafunzi alikuwa na kademu ka mwanafunzi venye kalirudi shule, mzee akajinyonga juu alikuwa amekaambia kasirudi shule.
Mm.
Sasa huyo mzee bibi yake kwa matanga ndiye alikuwa anaulizwa na watu wa kwao, sasa wataandika aje hapo? Eh?
Ai, nini?
Ati wataandika aje hapo hivyo. Sasa ule mama mwingine akasema, ule mama mwingine alisema kuliko story mingi tu andike ni accident of love.
Si kalikuwa kashaandika. Mm. Oi,
Sasa eh, na alikuwa mzee kanisa.
kaliambia ule.
Hiyo ni makosa sana.
Mjinga.
Hawa wazee wa kanisa hawa ndio wanakulanga kondoo za Mungu, wanaharibu sana hawa.
Si wanakula nje bado hata. Hao, wachane nao.
Nĩo mararĩa ciana cia Ngai, mbũri cia Ngai.
Sio kile sigeni. Ai.
Wanafanya sisi vijana tukisema tunachukua wasichana tunaoa, tunakuta kumbe si mavajo, alivajorwa kitambo.
Mm. Ai, bro.
Eh?
Acha ati unasema kuna vajo saa hizi kwani?
Si unajua sasa wanasema ukienda kanisa kuna wasichana warembo, wasichana wazuri, wasichana wenye wajajiananga, yani wenye
Oh, wacha.
wajajiharibu. Unaona?
Mm.
Mnaenda kufanya harusi na yeye alafu unasimamiwa na wamama hapo anataka ati asubuhi ukiamuka kwa zile curtains ukute ati iko wakute iko na damu.
Mm.
Eh, wanakuta tu hapo hivyo ni kama
Eh, bro, hizo ni tribe za kitambo. Mi saa hii siwezi enda hapo.
hadi ni kama hakujipanguza matako juu hapo hapo kwa shiti ya white inaonekana tu mavi.
Ah, tukujipanguza mataa. Ujinga.
Si uongo.
Walai hakuna kitu kama hiyo. Mi siwezi amini tribe kama hiyo.
Eh,
Hiyo ni ufala.
iko.
Hiyo.
Mm.
Ai, labda sasa urushe mavidole upate hivyo.
Mm. Lakini iko hizo vitu ziko.
Ati vajo. Unampata wapi saa hizi?